Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nimeanza kutembelea vituo vya polisi katika nchi hii, na nimesema hakuna kituo cha polisi kiwe kikubwa kidogo ambacho sitafika kuhakikisha napita kwenye vituo hivyo ili kujionea utendaji na ufanisi wa askari wetu vituoni, ili kuona wananchi wanavyohudumiwa, ili kuona haya yanayosemwa watuhumiwa wanarundikana kwenye mahabusu pasipo sababu za msingi baadhi ya vituo, ili kuona wananchi ambao inadaiwa kubambikizwa kesi na baadhi ya polisi ambao sio waaminifu na baadhi ya Watanzania wenzetu pia ambao sio waadilifu ndio wanashirikiana polisi kubambikiza kesi. Na nimesema popote pale nitakapokuta hao askari wachache wanaotuharibia sifa nzuri ya jeshi la polisi na utendaji mzuri wa jeshi la polisi, kuweza kuwachukulia hatua za papo kwa papo, za papo kwa papo. Nimekukuta wewe askari umemtesa mwananchi kwa sababu za rushwa, umembambikiza kesi hapo, umemweka mahabusu mle pasipo sababu na kumkalisha, basi na wewe papo kwa papo na kuingiza humo humo, na wewe unakaa ili uone hatari na hasara ya kulichafua jeshi la polisi. Na nimeanza na nitoe wito tena na tena, sitaacha kutoa wito kwa hawa askari polisi wasio waadilifu, wasio waaminifu. Na ninamshukuru sana Inspector General wa polisi, ameendelea kuchukua hatua kwa hao wachache, ikiwa ni pamoja na kuwafukuza, kwamba mimi kama Mkristu na huwa nasoma soma Biblia, imeandikwa kwamba mwanadamu hajui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu, yaani mwana wa Mungu aliye hai. Kuna anayejua. Na mimi nawaambia askari, vituo vyote nchi nzima, msivione ni vingi sana, msione nchi ni kubwa sana. Kaeni mkao, hamjui siku wala saa. Mtakayostukia mnamuona ninja anaingia kituoni kwenu pale, na ole wako nikute umekoroga, hautasalimika. Tunataka wananchi tuwahudumie vizuri na tuendelee kujenga heshima ya jeshi letu kama ambavyo ipo, na kushughulika na hao wachache ambao wanatuchafua.